Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na leo ni tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2022. Bila kupoteza wakati, tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari iliyopewa kipaumbele ni dunia yaikubali Royal Tour. Wataalamu wa filamu waisifu wampa kongole Rais Samia. Uzinduzi mwingine ni leo Los Angeles yachambuliwa. Habari kwa urefu zaidi inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi ataka amani siasa za kistaarabu, habari katika ukurasa wa 4. Maadhimisho muungano yaja kivingine, habari ni katika ukurasa wa 4. Ded asimamishwa upotevu wa milioni 232, habari katika ukurasa wa 7. Bilioni 80 kuboresha miundombinu ya machinga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika CCM yaagiza mchakato wa uchaguzi urudiwe, habari katika ukurasa wa pili. NIC yaipa serikali gawio bilioni 13, habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo likiandika watu 6 wafa ajalini Monduli, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, nauli mpya za mabasi njiani, mchakato kuamua ndani ya siku 10, wamiliki wa mabasi waibana LATRA wakipinga matumizi ya vingamuzi huku wakidai ni upigaji. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Mbowe amuuma sikio Rais Samia, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Bashungwa utendaji vigogo TARURA kupimwa, habari ni katika ukurasa wa 5. Mwananchi limeandika Royal Tour ndani ya Los Angeles Benki yachangamkia fursa, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Hapi afyeka vigogo aipa kazi TAKUKURU, habari katika ukurasa wa 5. Mjane wa Dr. Mengi apata ushindi tena, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika kanisa kumzika padri aliyekufa kiutata, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vigogo wanne watiwa mikononi mwa polisi, habari katika ukurasa wa 4. Umoja Party wafichwa siri picha za Magufuli, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Waziri Bashungwa akunjua makucha, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Dr. Mwinyi akunwa na wawekezaji uchumi wa buluu, habari katika ukurasa wa 4. Polisi 2000 Kenya wana matatizo ya afya ya akili, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika Mwigulu aishukuru World Bank misaada ya kukabili athari za corona, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu, mwanga wa jamii, Alhamisi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CAG, fedha za mifuko hifadhi ya jamii hatarini, anusa hasara mabilioni kisa uwekezaji duni, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika uvunjaji nyumba, wizi vyombo kwenye magari sasa washika kasi, habari ni katika ukurasa wa pili. Mwinyi haimiza kufanyika siasa za kistaarabu amani, habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika padri aliyekutwa amekufa mwili wake kuzikwa leo, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe, huku gazeti Nipashe likiandika Simba ya mburuza kocha Orando, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maagizo mazito uchaguzi CCM, Chongolo aagiza kusitishwa kwa upigaji kura na kurudiwa utoaji fomu katika maeneo yenye changamoto. Awapa makatibu wa wilaya maelekezo muhimu, vijana wahamasishwa kujitosa katika kinyang'anyiro. Habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika sherehe za muungano kufanyika kwa aina yake, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chanzo Chatajwa ajali iliyoua watu 6 Arusha, habari ni katika ukurasa wa 8. Mgomo wa madereva wazimu wa habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Kinana CCM inaunga mkono juhudi malengo ya serikali, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi asisitiza siasa za kistaarabu, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru Alhamisi leo limeandika Bashungwa amsimamisha mkurugenzi Mvomero, habari ni katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Uhuru mikononi mwangu ninalo gazeti Tanzania Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni mbunge afichua siri wizi fedha za serikali, aeleza fedha ununuzi wa dawa zinavyoibwa, awataka wakurugenzi waganga wakuu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo. Lakini pia Tanzania Leo limeandika Kafulila ataja aliyempa nyaraka ufisadi escrow, asema nguvu ya vyombo vya habari ni kubwa. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania Leo limeandika Rais Dr. Mwinyi, tufanye siasa kistaarabu, afanya kikao na kikosi kazi cha Rais Samia. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Bashungwa amtumbua mkurugenzi Mvomero, habari ni katika ukurasa wa 4. Gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake mbele limeandika bunge lapitisha trilioni 8.7 TAMISEMI, habari ni katika ukurasa wa 4. Pamoja na gazeti Tanzania Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi, siasa za kistaarabu zitaweka nchi salama, asema zitadumisha amani, umoja wa wananchi. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika tunakaribisha wawekezaji uchumi wa buluu, Dr. Mwinyi, ZSSF yawasaidia watendaji anwani za makazi Magharibi B. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia ameimarisha uhuru wa vyombo vya habari shaka. Lakini pia gazeti hili limeandika Saranga akaribisha wawekezaji sekta ya mafuta gesi asilia. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika muungano umewaletea faida wa Tanzania Hemedi. Habari ni katika ukurasa wa pili. Ukraine yapokea ndege za kivita kutoka Marekani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kokota waanza kuonja ladha ya umeme. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kuzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania Royal Tour. Leo ni zamu ya Los Angeles. Uzinduzi wake utakuwa ni zaidi ya ule wa New York kutokana na watu wengi kuifahamu. Wadau wa utalii wasema wanajipanga kupokea watalii wengi zaidi mwaka huu. Wampongeza Rais Samia kwa kuwa na wazo la kuandaa makala inayotangaza Tanzania dunia nzima. Habari ni katika ukurasa wa 4. Bunge lapitisha bajeti ya TAMISEMI kwa kishindo. Habari katika ukurasa wa 4. Manyoni yafikia 90% anwani za makazi. Habari katika ukurasa wa 6. Watu 6 wafariki dunia ajali Arusha. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari likiandika Rais Samia kuzindua kitabu Historia ya Muungano. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na sasa tutazame kurasa za mbele za magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba ya kwepa figisu za Wasauzi, Kaizer Chiefs yaibeba Lwanga andaliwa huyu wa Orando. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga yapewa mashine 3, yupo kiungo fundi kwa Mkapa, kazi ipo. Habari ni katika ukurasa wa pili. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Namungo ligi kuu bara Jumamosi saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika Baraza anaitaka tiketi ya CAF. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika EPL leo ni Burnley vs Southampton, mchezo unapigwa saa 3:45 usiku Turf Moor. Lakini pia gazeti hili limeandika Man United ya mchefua Keane. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Arsenal dhidi ya Manchester United. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza.